Kama ambavyo unafahamu leo Yanga Afrika wamezindua jezi zao mpya hapa makao makuu ya klabu, na kama ambavyo unaona mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana kujihakikisha wanapata jezi mpya, na kama ambavyo unavyoona hapo ni foleni kubwa, watu wakiingia kununua jezi kwa ustaarabu mmoja mmoja. Foleni ni kubwa na watu ni wengi sana wanaoendelea kununua jezi hapa katika makao makuu ya Dar Young Africans, mtaa Jangwani, jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutaondoka, tutasogea maeneo ya mtaa wa Lumumba, sehemu ambapo linapatikana duka la GSM jirani na maeneo haya. Tutaenda napo kuangalia ni namna gani mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi ili kujipatia jezi zao za msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania. Ikumbukwe jezi imezinduliwa leo Ijumaa makao makuu ya klabu ya Yanga. Mambo vipi?
Mambo anasema mambo poa kabisa kaka.
Bwana, leo umezindua uzi kama ambavyo tunaona hapa, lakini umeupigilia mapema sana. Furaha yako iko vipi?
Bwana tuna furaha sana na tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana yani. Tunashukuru tumekuwa tumepambana. Kweli sasa hivi timu tunaiona na mpaka sasa hivi mwelekeo, kwanza tunashukuru jezi tumezipata ni zimeboreshwa, hata wenyewe upande wa pili wao wamenyosha mikono.
Unafikiri sasa matarajio yenu kama wana Yanga kwamba uzi ambao umetolewa mmelizika nao?
Sasa tumelizika nao kwa furaha kubwa sana yani. Tunashukuru yani, nenda uko vizuri. Sasa hivi tuna furaha. Na tuanza kuvaa kuanzia leo mpaka Jumapili, mechi tunacheza Jumapili. Na tutaendelea kuvaa.
Simba anasema bana, uzi wa kawaida sana, kelele nyingi, lakini uzi umekuwa wa kawaida sana.
Wewe uzi hata wenyewe wamekubali, hawezi kutengeneza hata waende wapi, hawezi kutoka kama huu. Sasa angalia sasa hivi sisi tunaenda na wakati tumebadilisha uzi huu, wao wamechukua matoleo ya kwetu sisi ya nyuma yenye mistari kwa mbele na nyuma ile ndio wametengeneza wao sasa hivi. Wakati sisi tunaenda mambo ya kisasa sasa hivi.
Yaani hapa roho inaniuma sana sababu nipambana hapo mlangoni hali sio nzuri. Jinsi ya uingiaji, jinsi process, watu ni wengi sana. Alafu isitoshe, unajua kila mtu anapenda kitu kipya na sasa hivi watu wana mwamko na timu yao kutokana na uwekezaji uliowekwa na GSM, wanatufanyia vitu vizuri sana. Na uzi ni mzuri kwa kweli.
Bwana, pamoja na jua lote ambalo linawaka hapa, lakini watu bado wapo wengi sana na kiu yao ni kununua jezi mpya. Kwa upande wako nataka kufahamu
Mimi mwenyewe nataka jezi. Nimeambiwa hapa jezi, kwanza nilikuwa nataka jezi ya kijani kwa sababu ya za njano nazo nyingi. Nataka kijani, alafu naambiwa jezi za kijani hapa hazipatikani, labda kwenye maduka huko. Nadhani nataka nitoke hapa nikatafute huko jezi ya kijani. Hata kwa 40 nimeambiwa zinauzwa 40, nitanunua kutokana na hisia ya mapenzi ninavyoipenda Yanga yani.
inakuwaje baba?
Mambo vipi?
Bwana, kama kawaida bwana, naona una fulu shangwe na uzi wako wa Yanga Afrika.
Safi kwema? Hatari sana. Sajua tumefanya usajili wa bilioni 2. Jezi bora Afrika Mashariki na Kati. Twenda kuonesha Jumapili. Tulikuwa tunaumia sana, tunaanzisha ligi hatuna jezi mpya, ila tulikuwa tunayo jezi bora ya mwaka jana. Kwa tunaenda kuanza ligi rasmi Jumapili. Mbeya City itabidi watusamehe.
Bwana, pamoja na kutambulishwa kwa jezi mpya, mashabiki wameipokea kwa wingi na wamejaa sana maeneo haya, na kama ambavyo unaona foleni ni kubwa.
Naam. Naam. Ndio.
Binafsi ni kuchukua muda gani kukaa kwenye foleni, na kipi ambacho kilikuwa kinakupa uvumilivu wa kukaa kwenye foleni ili uweze kujipatia jezi yako mpya?
Unajua mashabiki wa Yanga ni watu wavumilivu na tunapenda timu. Kwa hiyo tuliambiwa tuje kuanzia saa 4:30, tumefika kidogo, tulikuwa tunasubiria malize ndani, wamefungua duka ndo tumeingia kupata jezi. Kwa hiyo hatujachukua sana muda, ila mashabiki ndo wamekuwa wengi tofauti na walivyofikiria. Mashabiki wamekuwa wengi zaidi, ndio maana unaona nyomi la watu wanahitaji jezi mpya.
Kwa namna ambavyo mapokeo ya jezi mlivyoyapokea, mmelizika na vile ambavyo mlikuwa mnatarajia kwamba uzi mpya utakuwa aina gani?
Naam. Sisi hata kama isingekuwa jezi kwa kikosi chetu tayari tulikuwa tumeshajua kwamba msimu ni wa kwetu, ila tulikuwa tunataka tuanze ligi na jezi mpya. Kwa hiyo haikuwa shida sana sisi kutupa kwenda uwanjani, ila kwa sababu bosi ameamua kuletea jezi mpya, tumeona tuje tumpe support kununua jezi, timu ipate mapato, twende taifa tukashangilie timu yetu Jumapili.
Mwisho wa siku nawaambia nini sasa mashabiki wa Simba au mashabiki wa timu nyingine ambao wanazungumza kwamba uzi wa Yanga ni uzi wa kawaida sana?
Hamna timu, sisi tunatakiwa tubishane kwenye jezi na Orlando Pirates. Tanzania hakuna timu ya kubishana nayo kwenye jezi Yanga. Wewe mwenyewe unajua mwandishi.
Bwana, kitendo cha klabu ya Simba kutangaza uzi wao na hawajatangaza kama ambavyo Yanga wametangaza, na mapokeo yao hayakuwa kama Yanga ambavyo wamepokea, Sana eneo la makao makuu ya klabu ya Yanga.
Naam. Naam. Naam.
Hilo kama na Yanga mnalizungumziaje?
Unaona kabisa Yanga imekuja kwa mwaka huu unaosema ni mwaka wa mabadiliko, tunaanzia hapa. Umeona tupo kwenye duka letu la Yanga, tunakuja kufuata vifaa kwenye klabu. Ni kitu ambacho cha kipekee kwa Tanzania, kwa vilabu vya Tanzania hata Afrika Mashariki na Kati. Timu nyingi huwa zinanunua kwa mawakala, lakini watu tumekuja kwenye duka la Yanga tunanunua jezi. Umeshaelewa? Sana na watu wa Simba hatuwezi kuwazungumzia. Sio level yetu. Sijui umenifahamu kidogo.
Level kushindana
Hii jezi sio na Orlando Pirates, timu kubwa ambazo zinaweza ukaenda kwenye klabu ukapata mahitaji yao kama jezi na vitu vinginevyo. Simba wametoa vijora, sio jezi. Umeona hii? Hii ni jezi. Sijui unaona mzee? Ni jezi. Sijui unaona au mwandishi vuta? Naweza nikakuruhusu, hii ni jezi, sio kijora au sio, hii ni jezi. Hata ukichukua kesi. Unaweza ukachukua hata kisu. Hii ni jezi. Umeshanielewa? Unatoa pesa unanunua jezi. Jezi za Simba ni vijora vimemwagwa huko mtaani. Hii ni jezi inauzwa dukani kwenye IC. Sijui umenielewa? Hii ni jezi inauzwa wapi? Jezi za Simba ni vijora wanamwaga barabarani 7,000. Hii ni jezi 35 blaza.
mali halali.
Mali ya Kitanzania GSM. Yanga makao makuu, tunapata jezi bora, timu bora. Tukutane Jumapili uwanjani. Mbeya City watusamee. Ligi tunaanza Jumapili.
Bwana, kama ambavyo unafahamu tumetoka makao makuu ya klabu ya Yanga pale Jangwani. Tukio zima la uzinduzi wa jezi limefanyika na tayari jezi zinauzwa maduka tofauti tofauti ya GSM ambayo yametangazwa. Naam, tupo hapa katika Aura, duka la Max, GSM Max ambalo linapatikana hapa Aura katika jengo la vijana, na mashabiki wamejitokeza kwa wingi na wanaendelea kununua jezi na foleni kama ambavyo unaona wameendelea kununua jezi zao za msimu mpya wa Yanga Afrika. Nikujuze tu kwamba leo ndo kwanza siku ya kwanza jezi zimezinduliwa na mashabiki wameendelea kuzipokea kwa wingi, na kama ambavyo unaona hapa kwenye foleni mashabiki wanaendelea kununua jezi zao hapa katika GSM Max linalopatikana Aura, jengo la vijana. Foleni namna ambavyo ilivyo na kipi ambacho kinakupa uvumilivu wa kuendelea kusubiri hapa ili kupata jezi yako mpya.
Hapa nilipo hapa nipo kwenye foleni nasubiri mpaka nikafika huko ninunue jezi mpya ya Yanga Africa.
Kwa namna jezi ambavyo imetolewa na mlikuwa mnaisubiri kwa hamu sana, mmeridhika na kile ambacho Yanga wamekifanya?
Jezi tumelizika nayo ni mzuri sana sana kupita ile kipindi cha mwanzo iliyopita.
Kwa hiyo mwisho wa siku nawaambia nini wana Yanga kuelekea kwenye msimu mpya?
Mimi nawaambia wana Yanga tuwe tushirikiane kwa pamoja. Jezi ambayo iliyotoka mwaka huu ni mzuri kuliko ile iliyopita.
Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu na mashabiki, wao wamelipokeaje ili swala la uzinduzi wa jezi siku ya leo Ijumaa kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City.
Mimi nashukuru kwamba jezi zimetoka, na sisi kama wanachama na mashabiki jezi tumezipenda. Ni uzi wa nguvu ambao kila mwanachama hata wa Simba wenyewe wale mbumbumbu wanataka jezi kama hizi. Sisi jezi zetu tunazipenda, na ndio maana ukuta hapa sasa hivi watu wako kwenye foleni, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna baadhi ya size za jezi zimeisha.
Kwa mujibu wa ripoti ambazo tumezipata hapa, baadhi ya size ya jezi zimeisha na jezi ambazo zimesalia ni kubwa, na jezi ya kijani inaonekana kununuliwa sana katika maeneo haya. Wewe ni kipi ambacho unakitamani sasa, kwa sababu jezi ya size yako ndogo inaonekana
Mimi jezi ni jezi. Jezi ni jezi. Jezi mimi nikitoka kwa ajili ya shughuli za Yanga, hata kama wanacheza mchezo wa ndani nikavaa jezi ya mchezo wa nje sio mbaya.
hata kuipata ambayo size? Kwa hivyo vipi brother?
Safi, hali vipi kaka?
Pokea jezi mpya unaizungumziaje?
Tatizo mwitikio ni mkubwa sana kiasi kwamba jezi zinaonekana ni ndogo, ila watu ni wengi wanaohitaji jezi.
Bwana, tumetoka pale.
Hapa penyewe tupo foleni, tumeanzia kule Jangwani klabuni. Tumekaa kule, baadaye tukaambiwa zinapatikana hapa, lakini tumekaa foleni, tulikuwa watu wengi sana. Ila kutokana na kwamba jezi inasemekana zimeisha hapa, zimebaki za njano tu, lakini bado hatujakata tamaa. Tunaendelea, tunataka jezi kwa sababu mwitikio mwaka huu tumeamua tufanye kitu, tuna jambo nataka.
Mwisho wa siku sasa, namna ambavyo mmepokea jezi, mnawaambiaje sasa viongozi wa Yanga Afrika kuhusiana na hizi jezi ambazo zimetolewa?
Inabidi wawezeshe, yani jezi zingine zipatikane kwa urahisi, kwa sababu mwitikio wa watu ni mkubwa sana kiasi kwamba ni hata wale wapenzi wa upande wa pili nadhani wananunua.
Japokuwa hawezi kuongea lakini wanazikubali yani. Ni jezi nzuri, zina kila kitu yani.
Hapa kuna jezi asali. Yani jezi asali. Hii nyomi yote unavyoiona hii wanafuata kitu toka chapa GSM. Jezi asali, jezi iliyoenda shule. Hii foleni jezi ya wale jamaa zetu ushai kuona foleni ya tatu watatu? Hamna hicho kitu. Hata duniani kote ushai kuona watu wanapanga foleni kwa ajili ya jezi. Jezi kutoka GSM ndo watu wanapanga foleni. Jezi asali, jezi iliyoenda shule ndo inapatikana hapa.
Salama, vipi hali?
Kwanza nikupongeze, umevaa jezi mpya na umependeza sana.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo jezi mpya zipo na mapokeo ya watu, wewe kwa kimsingi na kwa upande wako unaizungumziaje?
Da, kwa kweli kwa hali ilivyo watu tumehamasika, watu wameamka sana. Kwa hiyo inatakiwa waongeze, yani kama kuna mizigo huko bandarini au wapi huko wafanye walete. Sasa hivi vya moto moto hapa hapa ndo mzigo utoke yani.
Kwa namna ambavyo jezi sasa zimetolewa na Yanga, mmeridhika na matarajio ambayo mlikuwa nayo?
Yani vibaya mno, na ndio maana unaona nyome kama yote.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao bado hawajaja kununua jezi?
Yani wafanye haraka waje, wakitamaki kesho kesho kutwa mzigo umeisha, watasubiri raundi ya pili.
Na kusema ukweli, uzi wa Yanga ni kiwango na una ubora wa hali ya juu. Na kwa hapa Tanzania vilabu vyote 17 kwenye vilabu 18 vya ligi vya Tanzania, klabu ya Yanga ni mabingwa wa kugundua na ubunifu wa jezi hapa Tanzania. Hilo halina ubishi, hata majirani zetu Simba nadhani analijua. Jezi zetu zina kiwango cha hali ya juu bwana, tofauti na vilabu vingine. Halina tatizo sana kuhusu jezi za Yanga.
Wana Simba wanazungumza kwamba wanasema kati ya msimu ambao Yanga wamekosea jezi ni msimu huu. Jezi ya msimu uliopita wamekubali kwamba jezi ni kali, lakini kwa msimu huu mapokeo pia kwa upande wao imekuwa tofauti. Wewe unataka kuambia nini?
Tushazoea kusema hivyo, hata za msimu uliopita waliponda hivyo hivyo kusema ni mbaya. Na msimu huu jezi mpya wanatoa kwamba opportunity kwamba za msimu uliopita ni nzuri, za msimu huu ni mbaya. Yaani hawaeleweki. Maana hata msimu uliopita amesema ni mbaya, za msimu huu kidogo, za msimu huu zilizotoka nasema ni mbaya kuliko za msimu uliopita. Yaani hawaeleweki. Zetu ni nzuri, tuseme tu tumezipokea vizuri, ni jezi nzuri, zinapendeza kwa kweli. Ukizivaa unaweza ukaenda sehemu yoyote. Sio kama jezi zao zile kama tunavyosemaga kwamba jezi zao ni matambara, ili mradi zimechanwa kwenye shingo, kwenye mikono mtu avae. Lakini jezi za Yanga ni ubora wa hali ya juu bwana, hamna mtu anayepinga kuhusu hilo.